Ambao umeathiri kilimo nchini. Mwenyekiti wa bodi hiyo Joseph Eruaki na mkurugenzi mkuu Profesa Theophilus Mutui wamekariri umuhimu wa kanuni thabiti kuwekwa ili kulinda wakulima dhidi ya wafanyabiashara wasio waaminifu. Wamesema kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha kila mkulima anapata mbegu halisi. Kufikia sasa Kenya imesafirisha tani 9133 za bidhaa za kilimo kutoka Uchina, zikiwemo tani 835 za kahawa na tani 244 za parachichi. Profesa Mutui amesisitiza kuwa KEPHIS ina jukumu muhimu katika kuhakikisha mauzo yote ya nje ya nchi yanafikia viwango vya juu vya ubora unaohitajika katika masoko ya kimataifa.
Once in a while, the board goes out of their way, visits our border points, engage our staff and other government agencies at that point with this one government approach, so that every individual, every stakeholder, they work together to ensure that we are providing maximum benefit to the people of Kenya.
Waziri wa Ardhi Alice Wahome na Katibu Nixon Korir wametoa hati miliki 30,000 kwa wakazi wa eneo bunge la Igembe North na zingine 5,000 eneo la Mutuati Igembe South, kaunti ya Meru. Wenyeji wa maeneo ya Amwathi, Mutuati 1A, Antuambui.